Hivi nikuulize, umepata wapi ujasiri wa kunisimamisha hapa na kuniita kama mimi ni rafiki yako?
Ah, pole Mheshimiwa Rais, umekasirika mimi kukuita. Jamani, nimetoka huko kuchukua vidonge vyangu, nikakuona unapita, na kwa kuwa najua sasa hivi hauna gari, nikaamua kukuita kwa sababu najua huko unakoelekea popote pale utakwenda kupanda daladala. Huna chochote, umekwisha Miriam.
Kwa hiyo kumbe ulijua kwamba wewe ni mwathirika, lakini ulikuwa tayari kuweza kutumaliza eh? Hilo ndo lengo lako kubwa ambalo lilikuja kwa mzee Ringo, kwamba uweze kunimaliza na mimi? Hukujali hata upendo na thamani ambayo nilikupatia.
Hivi unafikiri kwamba ningetaka kukumaliza ungekwepo hapa? Sikiliza nikwambie, msichana mdogo, wewe bado ni mjinga sana na huna chochote unachokijua kuhusiana na jiji hili. Ulikuwa ukija ukinihadisia kila wakati namna ambavyo unaishi maisha ambayo ni lavish, maisha mazuri, maisha kuvutia. Unapata pesa kimteremko, unaongwa, wakati mimi kwangu palikuwa pakavu. Hivi unafikiria katika akili yako kwamba sikuwahi kutamani? Ulinitengenezea hayo maisha peke yako, usinilaumu. Na swala la uathirika, ni kweli ni mwathirika tena wa muda mrefu kabisa. Kwani kuna tatizo tukiwa wengi?
Yala! Unataka kufanya nini? Yaani unanipiga kibao kabisa wakati ulitaka kunimaliza? Lengo lako ni nini katika maisha yangu? Namshukuru Mwenyezi Mungu sikuwa na magonjwa kama uliokuwa nayo wewe. Na kama unafikiri kwamba ulitaka kuniua, ngoja nikwambie, Mungu wangu mimi halali. Mimi ni mzima. Labda wewe na huyo kibabu wako ndio ambao mtatangulia mbele za haki.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ulinipiga kibao mara ya kwanza, ulitaka nikae na kutulia. Mimi nitakufanyia kile ambacho unachotaka kunifanyia mimi. Nimekuita tu kwa upole ili niweze kukupatia lifti jua lisikuchome. Lakini kwa sababu unaonekana wewe ni mpumbavu usiyekuwa na akili, utatembea katika hilo jua. Na mshukuru Mungu wako. Unafikiri hata ungekuwa na hivyo virusi mimi ningejali? Unaniona nimekaa katika sura ya kujali? Ninaangalia ya kwangu tu. Yakiniendea vizuri basi inatosha.
Siwezi panda hata siku moja huo mkokoteni ambao unataka kunipandisha.
Umekuwa mkokoteni kwa sababu ulinyang'anywa. Mbona wakati unautumia ukuita mkokoteni, tena ulikuwa unatamba nalo na kutupa lifti kwa masharti? Eh? Bibi wewe, kubali. Umeachwa, umeachika. Yule mzee sasa nammiliki mimi. Akitoka mke wake ni mimi. Hata akiamua kuongoza watatu na wanne na watano, sina haja naye, kwa sababu mtu mwenyewe kashakuwa mzee yule. Akividaka virusi, maana yake atakufa mapema. Alafu nafikiri ni nini? Yaani nimecheza karata zangu vizuri, nyumba itakuwa ni ya kwangu.
Yaani sijawahi kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Uko tayari kuweza kufa na wengine, si ndio? Unajua kabisa status yako. Unajua yule mzee ana mke, ana watoto. Unachojali tu ni kuhusu mali. Hivi wewe watakapokufa wale, hiyo nafsi yako itakuwa na amani?
Isiwe na amani kwa sababu gani? Kwani mimi nimewaua? Amekuja kujigongesha mwenyewe mzee. Amenipenda mtoto mzuri. Asa, nini kitu kingine? Unataka kwenda kumwambia? Kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba kuna mtu yeyote utakayemuokoa, tayari ni too late. Umeweza kujiokoa wewe. Nenda na maisha yako. Wachana na maisha ya watu wengine. Umenisikia vizuri wewe? Nitakuja kukutoa roho.
Hivi huyu msichana ni mtu wa namna gani? Kweli mimi nilikuwa najua kweli aina ya rafiki niliyokuwa nayo? Sikufikiria vizuri. Huyo mzee Ringo mwenyewe nikimtafuta hapokei simu. Nawezaje kumwokoa? Yawezekana hata tayari ameshaukwa. Jamani, sijawahi kuona mtu mwenye roho mbaya kama huyu msichana. Yaani Melissa ana roho mbaya. Ukimwangalia sura yake na roho yake hata havifanani.
Mjomba, huyo Kidawa mwenyewe mimi nimemsubiri hapa muda wote. Yuko wapi? Amenitoa huko alikonitoa mpaka mimi kuja hapa. Lakini hicho pia sio kilichonileta mjomba. Kidawa unayemuona hapa sio Kidawa unayemfikiria wewe. Sio mtoto mdogo yule, ni mtu mzima. Huko mjini amechafua kila mahali. Na hivi ninavyokuambia mjomba, huyo Kidawa unayemuona hapo sidhani kama ni mzima, kwa sababu hospitali kule walitaka kutuambia kitu, lakini hatukurudi kwenda kuwasikiliza.
Kwa hiyo unasema kwamba huyo Kidawa anaumwa magonjwa? Unajua Kidawa huku mtaani kila mtu anamwongelea, kuna katoto kadogo kamekuja, katoto kadogo kameanza kuruka hata na vijana wadogo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kameungua?
Sasa kama sio mtoto mdogo ni mtu mzima, mbona anashindwa kujisimamia mwenyewe? Kwa nini akimbia huko mjini na kuja huku kijijini kuja kuniletea mimi matatizo? Kwa sababu sasa hawa wanajamii wataniangaliaje mimi? Ndio maana mimi nilikupigia simu nikakuomba uje uchukue mzigo wako.
Kwa kweli mjomba, mimi sina mzigo wa kuchukua hapa kwako. Huyo Kidawa ni mtu mzima, amelala na wanaume wazee kwa vijana, vikongwe ambavyo hata mimi mwenyewe siwezi kuvielezea. Naogopa kupata laana. Mjomba, ukiamua wewe mfukuze, ukiamua wewe fanya chochote unachokitaka, lakini mimi simhitaji Kidawa katika nyumba yangu tena. Alitaka kusababisha tuweze kuchomewa nyumba, nyumba ambayo tumeitafuta kwa jasho. Kwa kweli hapana. Wewe tufanye kile unachokiweza mjomba.
Oh, salala salala. Sasa ni kitu gani hichi ambacho ninachokisikia katika masikio yangu? Yaani hata akilala nje wewe huna shida kabisa, lakini nyinyi si mliachwa wawili tu na mama yako. Yaani ameenda kuwa karuka njia kama mama yake, namna ambavyo alikuwa anaruka njia mpaka akakuwa magonjwa, na baada wakishapata magonjwa wanakimbilia huku kijijini. Na sasa hivi hivi tunavyoongea, yawezekana kuna mtu mwingine amesharopoa magonjwa yenyewe.
Mimi sijui mjomba, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na mjini mwambie kabisa sitaki kumuona. Mimi nitaondoka hapa kesho asubuhi, na sidhani kama anaweza kurejea hapa tena. Akinikuta mimi ndo kabisa hawezi kufika hapa. Mjomba, kuwa makini na Kidawa. Hawa wanakijiji wenyewe wanaweza wakakutoa huko ndani. Sasa wifi, hautoingia tena ndani, utakaa hapa nje mwenyewe. Sasa si uingie ndani tuweze kufunga milango. Ni usiku sasa hivi. Hata ukikaa kwa mawazo, ukakaa kwa kufikiria, ukafanya kitu gani, huyo Kibaokata hawezi kurejea kwako. Na Kibaokata ni mtu mshenzi tu. Hivi tunavyozungumza, kama masaa mawili yaliyopita, nilitoka kule shambani. Nilitoka kwenda kuangalia mazao yangu namna yanavyoendelea. Nimemkuta Kibaokata huko shambani na kamwanamke kingine kwenye majani huko.
Hivi kinachoniumiza ni kwamba Kibaokata alitaka kuniua. Yaani leo naenda hospitali jamani, naanza kusomewa risala kama mtoto mdogo namna ya kujitunza. Nilizani nimempenda na kumpata Kibaokata mwaminifu, lakini anaenda kunipa magonjwa ya ajabu ajabu. Naenda kupata kisonono, kaswende, UTI sugu. Ndio maana nimekuwa nikijing'waranja ng'waranja. Yaani tokea nimeanza kumeza dawa sasa nasikia hata kuna unafuu. Hata mwasho ule umepungua, harara nazo zimeacha kutoka.
Wifi yangu, ni bora tu ukajizingatia mwenyewe na kujipenda. Huyo Kibaokata hatokusaidia kitu chochote na hana mali yoyote. Unajua, wakati tulikuwa tunakwambia, ulikuwa unaona kama sisi ni adui zako, lakini hatukuwa adui zako, na wala mimi siwezi kuwa adui yako. Kama ni mapenzi, nenda katafute kwa mtu ambaye mnalingana umri. Hawa watoto watakuja kukudhalilisha na kukuua kabla ya wakati.
Yaani kwa kweli wifi, hapa nilipo, hai, nina machungu kuliko maelezo. Hayo madawa yenyewe yalivyokuwa machungu, yanavyokuangua hili tumbo. Halafu nikiangalia ni ule mbuzi mmoja ambaye ameamua kunihangaisha namna hii, hata kubweka vizuri hawezi. Yaani ningekuwa na uwezo, ningemfanya kitu ambacho hatokaa sahau katika maisha yake. Lakini kwa sababu niko nyumbani kwa kaka yangu na kaka yangu naye anaanza kuniletea vurugu na dharau, ni bora nipumzike.
Sasa umenitoa huko ulikonitoa, yaani mimi nije nianze kushuhudia ndoa ambazo zinakuja kufungwa, yaani kama kinyemela nyemela, kama mtu ameibeba mbuzi huko alikombeba na kwenda kumficha mahali ambapo hapatakiwi kabisa kuonekana. Eti wewe, sisi ni mashangazi zako, tunatakiwa tuitwe wote, tuvalishwe vitenge mbele ya watu waweze kuona kwamba na sisi tuna uwezo, tumeoa. Yaani unaniita mimi mwenyewe kwa eti, alafu unaniambia eti hii ndoa ni ya haraka haraka, haitakiwi watu wengi. Ndoa ya haraka haraka, kwani uliiba? Au wewe ni mzee? Au una mtoto? Hii si ndoa yako ya kwanza, inabidi iwe ni ndoa kubwa tuweze kusherekea.
Lakini shangazi, mimi nimeshakwambia hali halisi. Mwanaume ambaye ananioa mimi hana chochote, ndo kwanza anaanza maisha. Tutawapata wapi pesa ya kuweza kufanya harusi yote kubwa hii? Si bora hata nimekushirikisha jamani. Shangazi, tafadhali naomba usiniharibie swala hili.
Na huyu mwanaume nilimngojea katika maisha yangu yote. Nilidhani kwamba sitopata mtu wa kunioa, lakini hebu angalia, baraka zimeanguka katika mikono yangu. Shangazi, tafadhali naomba usifanye mambo yawe magumu. Hali halisi, mwanaume hana pesa, si atafute pesa? Yaani yeye anataka kuoa msichana mzuri meupe kama wewe, alafu hana pesa. Yaani mimi naitwa eti shangazi. Shangazi sasa anakuja kufanya nini? Yaani tunakwenda pale tupige vigelegele, tuite na watu waje waone, uvae magauni makubwa tu, majirani tualike. Yaani mimi wewe eti na mume wako na sijui na washenga sijui na huyo mume wako, watu watano. Ni ndoa gani hiyo? Hata msiba wenyewe hauwi na watu wa namna hiyo. Ai, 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 shangazi, hilo halitowezekana. Kwa sasa tuna uwezo wa watu watano tu pamoja na mchungaji wa sita. Lakini hicho ambacho unachokipanga shangazi, labda tutakifanya kwa wakati mwingine. Na shangazi, si tamani kabisa uweze kuiharibu hii siku yangu muhimu. Ni siku nzuri, kama mimi mwenyewe muolewa nimeridhika. Wewe shangazi, kwa nini usiridhike? Na kama ni mambo ya makanga na mavitenge, basi mtakuja kupatiwa. Hebu niache mimi nifurahie siku yangu. Sasa niseme kama ni upuuzi huo ambao umeniitia hapa, mimi siwezi kushiriki katika hiyo harusi ambayo unaenda kufunga harusi ya kinyemela. Harusi kama tunaaga maiti, ni harusi gani hiyo? Nakwambia na hiyo harusi haitokuwa na furaha. Mtapata wapi furaha nyinyi wakati mashangazi hatujafurahi, wajomba hawapo, hakuna mtu yoyote, eti ni mimi nimesimama hapo. Hata kijiji, hata ile familia yenyewe ikinisikia, sitasema mimi nimechanganyikiwa. Mwenyezi Mungu unayetoa kila wakati, uliyesema kwamba Baba tukuite nawe utaitika, tubishe hodi nawe utatufungulia. Baba, nimekuja kwako, ninakuomba Baba ukapate kunibariki, ninakuomba Baba ukapate kuteketeza roho ya kukataliwa katika maisha yangu. Ninakuomba Baba, kama wazazi wangu walikukosea, ninaomba msamaha kwa ajili yao. Ninakuomba baraka zikapate kumiminika kwangu, laana za ukoo, magonjwa ya ukoo, roho za kukataliwa ninazikataa Baba, na roho za umaskini. Ninakuomba ukapate kufunguka kwangu. Mangi, kijana wangu, nikukaribishe sana katika familia yangu. Usisahau Mansuni ni binti yangu mrembo kabisa, na ninampenda kama ninavyompenda Ana na mdogo wake. Ninachotaka kujua kutoka kwako ni hakikisho kwamba utampenda Mansuni kila wakati na hautokuja kumnyanyasa hata wakati mmoja. Na ikitokea kuna changamoto, ninachotaka ni kwamba mimi niwe mtu wa kwanza kuweza kutaarifiwa.
Mamangu, nikutoe wasiwasi kabisa, hilo halina shida mama. Mimi binti yako nampenda tena kwa dhati kabisa, na sasa najua Mansuni yuko katika mikono yako. Tena nashukuru Mungu kwa sababu wewe mama yangu una hofu ya Mungu, na vile ambavyo unavyoongea kwa hekima inaonyesha kabisa ni kwa kiasi gani mamangu unavyompenda Mansuni. Mimi nampenda pia binti yako, na ndio maana nataka mimi na yeye tuweze kufunga ndoa na tuache kuishi katika dhambi.
Mimi nafurahi sana ninaposikia hayo kutoka katika kinywa chako, kwa sababu najua wewe ni kijana wa namna gani. Nimekuona namna ambavyo ulivyojitoa pale katika msiba wa wifi yangu. Kikweli nilipendezwa nawe na nikaona kabisa unaweza kuwa kijana mwema kwa binti yangu. Ninachokuomba umpeleke Mansuni taratibu. Bado ni binti mdogo, anajifunza vitu vingi. Anapokukosea na unaposhindwa kumuonya, nirejeshee mimi, nitamuonya.
Mamangu, yaani tokea nimeanza kuishi na Mansuni, pale mama yake alipokuwa anapiga vita hapa na pale, tukawa tunakaa kwa kujiiba, mimi nilitambua Mansuni kuna vitu ambavyo anavyovihitaji, lakini nilimweleza ukweli, nikamwambia Mansuni, hivi unavyoniona napambana kuweza kuondokana na umaskini kwa sababu hakuna bingwa wa umaskini, lakini kuna vitu ambavyo sitoweza kukupatia vikubwa unavyovitaka. Ikitokea tukavipata, basi na wewe utapata. Kwa maana nyingine, atapata kile ambacho mimi nitakachokuwa nacho.
Kwa sababu nampenda binti yako kwa dhati kabisa. Na kuhusu mimi kuja kusema, mama, wala usiwe na shida, mimi nitaishi naye vizuri kabisa, kwa sababu mimi ni mtu mzima.
Nafurahi sana kusikia hivyo kijana wangu, maneno hayo mazuri yakiwa yanatoka katika kinywa chako. Mimi nawapatia baraka zote, na pindi mtakapokuwa tayari, basi mtatuambia na sisi tutakuwepo kando yenu tukiwa support. Shoga yangu, jamani, leo nilikuwa na kipengele, nikasema ngoja kwanza nikusubirie uweze kufika. Jamani, sitoweza kufanya kazi zote. Unaweza ukamhamishia Casablanca akaweza kufanya hizo kazi, kwa sababu mimi leo nilikuwa naomba ruhusa tu Madam Melian, bosi wangu mwenyewe, niweze kwenda kukitatua kipengele changu, alafu kesho basi nitawahi mapema kabisa. Najua ukimwambia wewe bosi atafanya. Mimi na yeye hatuongei kwa sababu yako. Shogangu au shemshemu huyo, lakini haidhuru, watafanya kazi. Huyo masikio mbalacha mwenye usiku wa giza, yaani wakati wenzako wanazaliwa asubuhi, anazaliwa mchana, yeye hakuliona, kaliona kiza, na ndio maana akafanana na kiza, mpaka kwenye maisha yake kuna kiza. We nenda, yuko na yule mashavu pukuchu, mashavu yamejaa kama kisadolini, watafanya kazi mpaka wakome. Tena nenda wahi mapema kabisa, huna haja hata kuendelea kufanya kazi, mimi nitawaambia. Shukran sana bosi, asante sana. Shemshemu wa wapi? Yaani wewe mwenyewe ndio umepata bahati, sisi wengine nakwambia bahati zetu ziko mbali, sijui hata kama bahati kuna ambayo iliyosalia. Yaani kwa mfano mimi nimeshajizoelea, nahisi nitakufa na utamu wangu. Hakuna mtu yote hata anayeniambia dada mambo. Ningekuwepo na weupe kama wa kwako, nadhani sasa hivi ningekuwa nishaolewa. Lakini huu weusi, weusi kama makali wa sufuria ndio unaonifanya mimi na yeye napata taabu. Bora wewe ndugu yangu, wewe sio mweusi sana. Maanake yule jamani, twanga pepeta kichwani kwenyewe pepeta pepeta. Makalio yenyewe amekwenda kama ameanguka bafuni, yuko kama ana umbo kama la biskuti. Mbona biskuti yenyewe kwanza nimempa ujiko kama mche wa sabuni. Hana chochote ambacho kinaweza kikamshtua mtu. We nenda bwana, ngoja mimi niende nikakae niongee nao wafanye kazi. Mashavu pukuchu na mwenzake masikio nani kama debe vile. Wifi yangu, mimi nimeamua jamani kupambana na kazi. Mimi masuala ya mahusiano naona kama vile mahusiano yamenitupa mkono. Namshukuru Mungu kwa hapa aliponifikisha wifi yangu. Yaani nina kila kitu isipokuwa tu huyo mume. Na atakuja kwa wakati wake. Sio wote tumeandikiwa kwamba tutaolewa, na sio wote kwamba eti tumeandikiwa kwamba eti tutazaa ndani ya ndoa zetu. Sielewi kile Mungu alichoniandikia mbeleni, lakini namshukuru kwa hichi alichonipatia. Kwa sababu mpaka hapa kutoka kuokota makopo mpaka kufanya kazi ofisini sio mchezo, nimejitahidi. Wakati mwingine wifi yangu ukute tu unahangaika hapa, kumbe mume wako hata hayuko hapa. Labda yuko nchi nyingine, huwezi kujua. Wewe ni swala tu la kumwomba Mungu. Mwana, mimi nakujua wewe una juhudi sana katika kazi zako. Baraka zote zitamiminika juu yako. Endelea kujituma. Na siku Mungu akifungua malango yake, basi utapata zile ambazo ni fadhili zake. Wala hata usiwe na shaka wifi yangu, wala hata mtu asikurushe roho. Wifi yangu mwenyewe, yani kwa kunichocha wifi yangu, yani kwa kunijazilia, kwa kunipalilia tena. Huyo mume huko nchi nyingine anafanya nini? Mimi mwenyewe jamani lugha gongana. Huu huko nchi nyingine atakaa anafanya nini? Yani tutaongea kitu gani mimi? Yani lile darasa lenyewe lililonipeleka wifi yangu, yani nimeenda pale jioni tena ndo nishatoka kazini, sijui nimechoka. Mwalimu anaongea sijui nini, mimi sielewi. Naona yanatoka huku yanaingilia huku, maji baharini, yani kama kichwa kinaelea. Nawe mwana, hebu soma kwa bidii bwana. Wewe ulisema lugha yani utaiweza ile, na ukasema kabisa nyepesi, ukaanza hadi kufurahia. Adangu isije ikaenda bure. Wewe msikilize mwalimu vizuri, msikilize mwalimu vizuri, hiyo lugha itakusaidia. Hata mikataba mingine ambayo utakao kuwa unasainishwa itakuwa ni rahisi wewe kusoma na kujua ni kitu gani ambacho kimeandikwa huko, kuliko kusaini vitu ambavyo huvielewi vikaja vikakufunga baadaye. Wifi yangu mwenyewe, basi mama, basi nisije nikakuuzi katoto ketu tumboni kakaja kakasirika bure. Nitajitahidi. Hiki kichwa nimebeba kama kichwa cha mbuzi, na nilivyokuwa yani kama vile mbuzi aliyepigwa butwa. Nitajitahidi jamani, nitakiamsha.
Mimi naomba niseme hivi, mke wangu, Sasa kuanzia sasa hivi tuweze kusameheana. Sisi tumeshakuwa watu wazima, tuna mjukuu pale kwa Pita. Najua kwamba nilikuwa nafanya mambo ambayo yalikuwa ya kufurahisha, na wakati mwingine nilikuwa nakutukana hadharani, wakati mwingine nilikuwa nakimbia shida. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, ukiwa mwanaume alafu ukawa unashindwa kuisaidia familia yako, mambo yanakuwapo ni magumu. Tunakimbia tu huko, lakini tunakuwa tuna malengo mabaya.
Sasa nikuulize, unapokuwa unakimbia wewe, kuna kitu chochote ambacho kinakuwa kinabadilika Baba Irene? Kama tunaweza kukaa na kuzungumza vizuri hivi wakati hujanywa pombe, kwa nini unapokuwa unakunywa pombe mambo huwa yanabadilika? Tayari tumeshakuza watoto, nimepambana vile ninavyoweza, nimepeleka vitu sokoni huko, nimeenda nimeuza, nimehangaika huku na kule. Watoto wetu ni watu wazima kwa sasa. Kwa nini tusijifurahie hivyo ambavyo walivyo?
Unajua wewe, kwa mwanaume akiwa hana pesa, yani anavyojiona, yani wakati mwingine unajiona kama vile ni tanuru la moto, na wakati mwingine hata kurudi huko nyumbani kwako unaona kabisa ni shida, kwa sababu nitakuja nyumbani watoto watadai sukari, wengine watakimbia huku, baba hatuna kitu cha kula, nitawapatia nini? Mifuko imetoboka. Halafu wewe utaanza kuniongelesha labda unanisisitiza niweze kutafuta, na mimi pa kutafuta sijui. Si ndio mwanzo wa kwanza kuona kwamba ninadharaulika. Ndio maana nikaizoea pombe, lakini nimekuahidi mke wangu, kuanzia sasa hivi mimi nataka niweze kubadilisha staili ya maisha ambayo nilikuwa nayo.
Kiukweli mimi sijakataa Baba Irene, unajua kwa namna ambavyo mimi hii familia nimekuwa nikiitetea kwa muda mrefu sana. Tena mimi ninapendezwa kabisa kuona familia ina utulivu, kwa sababu unajua hata huko watoto wetu wakiwa wanatafuta ni rahisi kuweza kupata. Sioni njia sisi kuendelea kugombana eti kila wakati na kuvutana huku na kule. Sioni swala hilo. Kwa hiyo Baba Irene, mimi nakubaliana na wewe. Ni muda wa sisi kukaa na kuweza kuwapa watoto wetu ushauri ambao sisi hakuna mtu ambaye alitupatia, na ndio maana wengine wetu tulipotea hata na njia. Na natumai haya uliyoyasema leo hayata kuja kunifanya kwamba mimi nikajutia kukaa hapa na kukusikiliza, ukaja ukabadilika kama kigeugeu.
Yaani mwanamke ukishaamua kusamehe, wewe samehe na sahau. Unaanza tena kwa kunisomea risala. Mimi ndo ambaye nimekuita hapa nikakwambia njoo chemba tuje tuongee. Sasa wewe unaanza tena kuweka maneno mengine mdomoni. Hey, nimeomba msamaha, samehe, sahau, tuendelee mbele.
We mchezaji wa Chonga Pepeta na mwenzako Mashavu Pukudu yuko wapi? Kwa sababu nawataka mkafanye kazi huko. Hapa mnavyoona Lee hayupo, amepata dharura. Kwa hiyo kazi zake zote mtazifanya wewe na Mashavu Pukudu, tena swaswa wewe. Lakini bosi, mimi tayari nina kazi na bado hata kazi zangu mwenyewe sijazimaliza. Kwa nini Lee kama alikuwa anajua kwamba anatoka ama ana dharura, kwa nini asingefanya kazi zake kwanza kisha ndo akatoka? Unanipangia sasa ni nini cha kufanya? Yaani wewe unaniona kama mimi kazi ninayoifanya hapa ni kazi ya kitoto eh? Yaani wewe unaweza ukanyanyua mdomo wako na kuniambia kwamba mimi natakiwa nifanye kitu gani? Eti wewe changudoa mzee. Wewe unaweza kunipangia mimi kazi? Wewe ni nani? Sinakuuliza wewe. Kiukweli mimi nimeshachoka na hayo matusi ambayo unaonipatia. Hata kama ndio hutaki kabisa mimi niweze kufanya kazi hapa, kwa sababu naona tokeo umekuwa na meku una kazi ya kunitukana. Lakini huwezi kuniita mimi changudoa. Changudoa nimekuja kukuuzia. Kuna kitu chochote nimekuja kukuuzia? Kwa nini unaniita hivyo? Kati ya mimi na wewe nani changudoa? Jamani, nimekosa nini?